Ijue Nahjul Balagha.
Bismillahi rahmani rahim. Allahumma akhrijna min dhulumati lwahm wa akrimna binuri lfahm waftah abwaba fadlik wanshur alaina khazaina ulumik birahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Katika maneno ya Amir al-Mu'minin ambaye ameyazungumza katika uwanja wa Safini baada ya kumaliza vita, alipita uwanja huo wakati anaondoka, aliwasalimia ya ahla diyari almuhisha, enyi watu wa nyumba zenye kutisha. Kaburi siku zote linatisha, kaburi lina mambo mengi. Mtu ambaye umetoka katika nyumba kubwa ya kupendeza, nyumba yenye kila kitu, nyumba ambayo ina vitu vyote vya thamani, kile unachokihitajia kipo. Leo unapelekwa sehemu ambayo urefu wake shibiri inaenda kulala hapa, kutoka kidole cha gumba mpaka kidole cha ncha. Hii haitegemei wewe unamiliki nini, lakini vile vile umefungwa nguo nyeupe kwa sisi Waislamu, mbili, tatu, vipande vinne, iwe vipande sita, useme wewe ni mtu bora utaongezewa. Lakini nguo ambayo haijashonwa, haina mikono na miguu, nguo ambayo haijapitishiwa uzi, umefungwa nayo. Amir al-Mu'minin anawasalimia ya ahla diyarul muhisha, enyi watu wa nyumba zenye kutisha. Ndugu yangu Muislam, ndugu yangu mumin, tuwe na makini, tujiandae kwa ajili ya nyumba hii, tufanye maandalizi yetu kwa ajili ya nyumba hii. Dunia hii ni yenye kupita, dunia ishi uishivyo, kuna siku utaondoka, na sehemu utakaofikia ni hii Amir al-Mu'minin salatullahi wasalamuhu alaihi anaoisema ya ahla diyari almuhisha, enyi watu ambao wa nyumba yenye kutisha. Walmahali almukfira, na sehemu ambayo ni mukfira, haina watu, khala minan nas, ina ufakiri, ina uhitaji, hakuna nyumba inajengwa makaburini. Siku zote ukienda makaburini hakuna nyumba, hakuna makaazi. Japokuwa nyumba zinajengwa juu, pia watu wanaogopa kujenga hata nyumba karibu na makaburi. Amir al-Mu'minin salatullahi wasalamuhu alayhi anasema wal mahalli al-mukfira, sehemu ambayo haina makaazi, haina watu wanaoishi. Wal quburu mudlima, na makaburi yenye kiza, hakuna taa, hakuna mwanga. Mwanga unaotengeneza wewe mwenyewe ndugu yangu ukiwa duniani, zile amali zako za kheri ambazo unazifanya duniani, zile ndo zitaenda kukuangazia, zile ndio zitaenda kukuwekea AC, zile ndo zitaenda kukutandikia sita kwa sita, matendo yako ambayo unayafanya hapa duniani. Lakini endapo utaishi duniani kama mnyama, kama unavyotaka wewe, utaenda kuingia sehemu ya giza totoro, yenye giza zito, ambao huoni hata mwenyewe hujioni mwili wako. Nguo nyeupe uliovishwa pia huioni, inakuwa na kiza. Sehemu ambayo ya kutisha. Kaburi ni sehemu ya kutisha. Amir al-Mu'minin anawasalimia watu wa makaburini. Walquburi almudhlima, makaburi yenye giza kizito. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.